Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Allah tabaraka wa taala anatuelezea kwamba na wakaja, likaja kundi baada yao limekuja kufanyaje? Khalfun, kizazi ambacho kwamba adha'u salata, kimeipuuza sala, kimeiacha sala. Wattaba'u shahawati, kisha baada ya kuipuuza sala, kuiacha sala, kizazi hiki kikafata matamanio yake, kikafata matamanio yao. Kwa maana swala wameweka pembeni, kisha baada ya kuiacha ibada ya swala wakapata matamanio yao ya nafsi. Allah tabaraka wa taala anasema fasawfa yalqauna ghayya, watu hawa watakuja kuingizwa katika ghayya. Madha fasara almufassirun, ni vipi walitafsiri wanazuoni wa tafsiri ya Qur'an kunti jahannam? Maana ya ghayya ni bonde ambalo lipo ndani ya moto wa jahannam. Shadidul adhab, bonde ambalo kwamba lina adhabu kali sana ndani yake. Hii maana ya ghayya ni bonde ambalo lipo ndani ya moto wa jahannam, lakini bonde hili lina adhabu kali sana. Bonde hilo baidun ka'ar khabithun ta'am, lakini bonde hili lina kina kirefu sana, lakini pia lina chakula kibaya sana. Bonde hili chakula chake katika bonde hilo ni chakula kibaya sana. Taamuhu kalmuhli yashwi fil wujuh, chakula atakachokula ni kilichochemshwa, kilichotokoteshwa katika moto wa Jahannam, ambacho mtu akikisogeza katika uso kinabagua uso wake ule mvuke wake. Hiki ni waad, ni maandalizo, ni ahadi iliyowekwa kwa yule ambaye kwamba anaipuuza sala, anaiwacha sala. Lakini akasema Qatada, alghayya, maana hii ghayya huwa dhalal wal-iqab, ni kupotea kwa moja kwa moja, ni upotevu wa moja kwa moja kwa yule aliyeacha swala. Aliyeacha swala Allah anampoteza moja kwa moja. Lakini pia akasema pia atakuwa mtu huyu ana adhabu kali sana inda Allah tabaraka wa taala. Waja Allah tabaraka wa taala. Hizi ni adhabu zinazoandaliwa kwa wale wenye kuacha swala. Waqala Mujahid, na akasema Mujahid, ghayyan khasaran. Maana hii ghayya, mtu atakuwa amepata hasara fi dunya wal akhirah. Atakayewacha swala amepata hasara fi dunya, hapa duniani, wal akhirah, na kesho akhira, mtu huyo atakuwa katika hasara, hasara ya kuwa ni mwenye kuingizwa katika moto wa Jahannam, mwenye kuishi katika moto wa Jahannam. Kisha akasema Hasan al-Basri, wadin fi jahannam, hii ghayya ni bonde katika moto wa Jahannam. Lizanina, bonde hilo ni kwa ajili ya wale wazinifu, watariku sala na watariki sala, na wale wenye kuiacha swala. Hii ghayya, fasawfa yalqauna ghayya, watakuja kukutana na ghayya, watakuja kuiona ghayya, watakuja kuingia katika ghayya wale wenye kuiwacha swala na wale wazinifu wataingizwa katika bonde hili ambalo lina kina kirefu sana ndani ya moto wa Jahannam.